Yo, what's up? Mambo vipi kabla cha Shaster TV show the Shaster hapa. Nyuma ya kamera hapo Chris, nipo na mwanangu hapa.
Tommy Wizi.
Bana, leo tumekuja maeneo ya Mwenge, tumekuja kufanya prank moja, tunaenda kuwauliza watu maswali ya kijinga. Yaani unamsomesha mtu kistaarabu kabisa, si unajua? Alafu unaweza kumuuliza swali la kipumbavu kabisa, si unajua?
Ndio tarajia yani.
Ambayo alitarajia, yani akikuangalia kwa muonekano wako na jinsi ulivyo, ategemee kama unaweza kumuuliza swali kama hilo. So make sure una subscribe, una like na kushare. Hapo kwa description hapo kuna namba za M-PESA kama unataka kutuchangia chochote tuweze kusupport movement zetu au ni unajua bomba. Chee!
Shaster TV, Shaster TV, Shaster TV.
Vipi mjomba?
Wale wale.
Kama ka? Pita tu. Nilikuwa na kitu kimoja mjomba nataka nikuulize. Hivi mwanangu, dalili za ushoga zikoje? Unaweza kuzijua dalili za ushoga?
Eh.
Maana mwanangu hapa nilipo najisikia kama nishaanza kuwashawasha na sieleweki eleweki mwanangu, si unajua? Yaani hata sijajua yani. Yaani nishaanza kama kukupenda penda hivi. Unaweza kuniambia dalili za ushoga mwanangu na mimi nizijue, naenda tena mimi naenda kudumbukia dumbukia huko.
Wewe una keti mama?
Amini mwanangu. Mimi nakuuliza sababu unajua mama mtu wa kiume inabidi nijue vitu kama hivyo.
Wewe ni shoga?
Ah, mimi si ndo nataka nijue dalili kwanza nizijue.
Au nataka nikakubandue?
Kama inawezekana poa, si ndo nataka nijue. Kwa hebu nielewe kwanza dalili. Nikijua dalili tu mjomba usijali.
Una shilingi ngapi? Una shilingi ngapi?
Hela nikupe mimi tena.
Sasa nipe nano, hadi mimi ndio naenda kukubandua.
Basi nitajie dalili kwanza.
Una shilingi ngapi?
Ah.
Ali njoo.
Dalili kwanza nizijue.
Ah, mimi nakuuliza usha. Ali, hebu msikilize. Huyu bwana nataka nikambandue.
Nijibu basi mjomba, unataka kunijibu. Dalili za ushoga zikoje?
Mimi sizijui.
Kama umesema unazijua mwanzo. Mimi mwanzo sema unazijua ngapaganga, akasema damu mwamba huyo kidogo anazijua hapo vizuri. Sasa tutasaidiana.
Umevurugwa na maisha? Umevurugwa na maisha? Yaani wewe ni mtoto mdogo. Ikibidi uwaze maisha. Acha habari hizo za ushoga ushoga. Wewe ni mtoto mdogo sana. Hata nikikuangalia hata miaka 20 yenyewe hujafika. Umefika tu basi tu, huo ni mwili.
Da.
Unaelewa? Kaa kwenye section ambayo inaweza kukupa maisha mazuri.
Sema kweli.
Unaelewa? Kaa maisha ambayo inaweza kukupa maisha kweli.
Shauri.
Wewe kijana mzuri, umetana shati, sharubaru wa maana. Sasa
Lakini dalili sitaki kuzijua hizo.
watu wakikupiga pumbu utakuwa mtu. Huyu akupiga pumbu, huyu akupiga pumbu, huyu akupiga pumbu, utakuwa nani ndugu yako?
Bwana, asante kwa ushauri. Nipe mkono kidogo basi. Nipe mkono basi.
Yaani mshukuru Mungu, nitaka nikutie bonge la kofi.
Angalia pale bwana. Na shoot video. Oh, shukrani.
Ah, kumbe mama. Mimi kanifutia kabisa. Kanifutia, sitaki. Kanifutia kabisa. Sitaki kushitiwa.
Dada samani. Sasa hizi.
Nzuri.
Samani, naomba niulize.
Eh.
Hivi eti usione swali la ajabu lakini.
Mm.
Hivi nasikia ukiwa mjamzito hauruhusiwi kujamba, eti kweli?
Ah, hizo ni myth tu, nani tu, sio nani.
Ah. Ila ukiwa mjamzito unajamba vizuri tu.
Eh, unakula.
Kabisa.
Kama unakula chakula gesi inafanyika tumboni, ile gesi inatengenezwa, lazima utoe.
Nashukuru.
Haya.
Wewe unaitwa nani?
Hadija.
Sasa nataka nikuulize kitu kimoja. Tusimame kidogo. Hivi ushakusikia mama swala kusagana? Yaani wanawake kwa wanawake wanasagana.
Kwa nini?
Ushakusikia kwanza?
Ndio.
Wewe ushakusagana?
Kwa nini?
Simukuuliza kwa kusagana kwa aina yoyote.
Sasa unajua swali unauliza ni
Umefanyaje?
yaani sita nikujibu.
Au nijibu wewe ushakusagana au ushakuona na rafiki yako anasagana?
Hapana.
Wewe kusagana hujawahi? Ushakujaribu au ushakutamani?
Nitajaribu wakati kitu ambacho wewe najua ni dhambi.
Akumbuka kusagana ni dhambi.
Ni dhambi ndio.
Wewe utegemea hata kuja kujaribu.
Hapana, kwa sababu ni dhambi. Mwenyezi Mungu yaani Mwenyezi Mungu amesema wanawake kwa wanawake kufanya mapenzi jinsia moja ni dhambi. Na pia wanaume kwa wanaume kufanya nini mapenzi jinsia moja ni dhambi. Kwa mwanaume afanye mapenzi na mwanamke, lakini sio mwanamke kwa mwanamke wala mwanaume kwa mwanaume.
Mbona wengine wanasemaga la kabisa kufanya kile kitu. Yaani kufanya kile kitu wanasema kuna la, yaani la kuliko hata kukutana na mwanaume.
Kaka, sasa kujibu maswali yako kwa leo.
Dada samani. Sasa hizi. Samani, naomba niulize, kuna kitu kimoja kinaniumizaga sana kichwa. Hivi sisi wanaume huwa tukikaaga, sawa, tukikaa tu peke yetu hivi. Sometimes mmoja wao tunajikunaga sehemu za ajabu ajabu.
Hivi na nyewe wanawake huwa mkikaa mnajikunaga na nyewe au? Jamani, samanini, naombeni niwaulize mama. Samanini. Habari yenu? Bana, samanini. Kuna swali moja linanitatiza kichizi, nilikuwa naomba ufafanuzi wenu. Sisi watu wa kiume tukikaaga sehemu peke yetu huwa tunajikunaga huko chini, tunajikuna kwenye makwapa nini, alafu tunanusa. Hivi na nyewe watu wa kike huwa mkijikunaga mnanusa?
Mimi kwangu haipo hiyo. Sijui kwangu.
Wewe unusage ukijikuna? Wewe?
Hapana.
Semeni ukweli.
Kweli kweli, sasa kwa nini tukuongope?
Kwa hiyo kumbe sisi watu wa kiume ni viumbe vya ajabu sasa kama ni hivyo.
Ndio maana mmeitwa wanaume.
Tunajikunaje alafu tunajinusa? Ina maana nyinyi hamjinusi kabisa yani.
Ndio kabisa.
Dada wewe unaona kama unanidanganya wewe. Wewe niambie ukweli.
Oh, vipi mwanangu? Kama kaa? Simama kidogo mwanangu tuongee. Inakuwaje? Kama kaa. Hivi mwanangu, hii dalili za ushoga zikoje? Samani lakini. Sisi basi mjomba tuongee. Yaani umekaa na demu wako afu demu wako akajamba.
Sijawahi.
Eh?
Sijawahi.
Yaani unajua demu wako akakujambia na ungetea papo mara akakujambia hapo. Eh? Ikitokea amekujambia utafanyaje yani? Wewe utamchukuliaje au utamuonaje? Eh? Ah, mimi nakuuliza, unajibu. Ikitokea amejamba umekaa na demu wako unakutana naje?
Hamna, kawaida tu. Sasa wewe usipopumua tu hata fresh tu kama kibinadamu tu, au sio?
Wewe utareact vipi? Wewe utabana pua utabana?
Sio bana. Fresh tu eh.
Utaugulia ile hapo. Ah, jumla zingua. Ah, poa basi mwanangu.
Fresh.
Mzee shikamoo. Samahani kidogo mzee wangu, na shida kidogo. Na kitu naongea kidogo. Samahani, simama kidogo tuongee. Bwana, mimi kijana wako, mimi najua mzee wangu umekula chumvi kidogo, kuna vitu vingi unavyojua. Sasa mimi nataka kuuliza kitu kimoja. Kwa hivi katika maisha yako ni ujana labda na watu uzima kidogo, maana najua umepanda sana daladala. Wewe usha kupakatwa na mwanaume, yani kwenye siti umefika umekuta mtu kakaa na mwanaume akupakata.
Kwa nini?
Yaani ukute mwanaume amekaa kwenye siti afu vitu vimejaa, akakwambia bana njoo nikupakate.
Kwa sababu gani?
Ushakubali kwa kitu au ushakupakatwa labda na mwanaume ukuta amekaa?
Sijaona, sijawahi kuona.
Hujawahi? Na yani hujawahi kumpakata mtu ukute labda siti mnaniwa kumpakata.
Inategemea sasa uko katika gari gani na kuna nini.
Si ni daladala au gari lolote tu
Sijapata uzoefu huo.
huja kumpakata?
Au sijapanda sana daladala, sijapanda sana daladala.
Hujapanda sana daladala. Lakini wewe hujawahi kumpakata mtu mwanaume au na wewe hujawahi kupakata?
Eh bana, I hope mmesha enjoy kuangalia video. Make sure you subscribe kama tulivyoambia mwanzo wa video. Mwanangu unasemaje?
Da, hebu jamani kanende mkatazame kwanza.
Eh bwana, tusubiri Segerea hapo tupande. Oya, bumba wanangu. Chee.
Shaster TV, Shaster TV, Shaster TV.